Kiongozi mwenye atakuwa mwenye hayuko tribalist na mwenye ataweza pia kutekeleza nini majukumu yake zaidi hata ya huyo Uhuru kama itakuwa possible.
Ni yule kiongozi ambaye ataweza kuchukua hatua kutoka pahali Rais Uhuru Kenyatta atawachia, na yeye mwenyewe awe tu na maono mazuri ya Wakenya. Sasa ninaona kama kiongozi kama huyo ambaye atatakia nchi hii mema na mazuri, ninaona kiongozi huyo ndiye anafaa kwa wakati huu.
Ningetaka kiongozi ambaye ataleta Wakenya pamoja, ako na roho ya kusamehe, kiongozi ambaye atapigana na ufisadi, kiongozi ambaye ataweza kumaliza shida ya uchumi wa Kenya, kuinua uchumi, kiongozi ambaye ataweza kuweka msingi wa utangamano kati ya Wakenya, kwa sababu Kenya ni nchi ya makabila mengi, na tusipokuwa na kiongozi ambaye atashikanisha nchi, hata tukipiga kura namna gani, bado matatizo ile tuko nayo kama Wakenya itaendelea.
Kiongozi ambaye anajali masilahi ya watu wote without looking at gender, whether male or female, na pia kuangalia masilahi ya wananchi. As you can see, mostly we as youths tuko jobless, wengine wako jobless, hatujui vile tunaweza jikimu kimaisha. Unaona, sasa tungetaka kiongozi ambaye angesupport hata vijana wadogo, wengine wako into drugs, wengine hawajui vile they have families, they don't know how to feed their families. So as for me, ningesema kiongozi mwenye atakuwa anajali maslahi ya watu wote, wananchi wote pia, na pia anaangalia maslahi ya vijana.
Kwa mimi binafsi ni kiongozi mwenye atakumbuka maslahi ya wananchi wote kwa ujumla na kuwajali pasipo na misingi ya kikabila.